Wengine wakasema saluni. Wengine wakakasirika wakasema kuhusu wale mabwana harusi waachie. Wewe waambie tu waende wakapime. Kwani mnawaonaje? Mnawaonaje kwani? Mnawaonaje? Wakasema usiogope saluni, sijui vitu gani, sijui vest, sijui nini. Ndo tuna vyetu halafu tunawapa maskini. Yaani huko ndo kuuza vitu na kumpa maskini. Unapompa maskini umewekeza mbinguni. Wengine wakakasirika wakasema kwani kreti 10 za soda ni nini? Kwani katoni 10 za maji ni nini? Kwani vikatoni vidogo vya watoto watakuja, vikatoni vidogo vya soda ya vijana ni nini? Kwani tenti ni nini? Kwani kilo 30 mchele, kilo 35 nyama ni nini? Kwani ndoo lita 20 za mafuta ni nini? Walikasirika. Ndio maana uko kama ulivyo hivyo hivyo. Kwa mahali pa kuwekeza. Unawekeza kwa mwanadamu, mtumishi. Kwa mwanadamu unawekeza. Wekeza Yesu. Tuko hapa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukitoa alafu hujasikia raha, hujatoa bado. Unatakiwa utoe mpaka usikie raha. Kitu. Ukitoa hauna kitu. Toa huna kitu. Kesho ada ya watoto hivi. Alafu naambia Yesu, nimetoa vyote, nimeuza vyote, nimewapa maskini. Unatakiwa utoe, yani mpaka ukifanya hivi ni mifuko inageukia huku nje. Unatoa kwa kuchagua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani moyo wako leo tegemea kupokea baraka. Yaani ufalme wa mbinguni, serikali ya mbinguni leo imeacha mambo yote. Iko hapa inaangalia hivi. Ngoja nikwambie, Biblia yangu inaniambia ukimchekesha tu mjane mwenye mtu anauliza abarikiwe, maombi yake yanasemaje? Kinyume chake ukimuudhi tu mjane akilia, na kilio chake huwa kinasikika mbinguni. Halafu Mungu anasema, nani anamliza mke wangu? Laana iko juu yake. Sasa leo jamani, yani hapa Yesu tu akiangalia hivi anaona watoto wake wako, akiangalia hapa, akiangalia hivi anawakuta watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Nani amedhamini ndoa yangu? Anaangalia pale anasema watumishi wako pale. Nani amedhamini? Kuna watumishi wako pale. Sema amen. Haleluya. Akiangalia namna hii anasema nani anatumba? Alafu wako watu. Yaani Mungu awashangaze. Awashangaze. Fanya huduma nyingi, lakini leo ndo tumeanza huduma. Mimi nataka niwaambie, yani leo mbinguni kwa ajili ya leo ndo Mungu ameiandika. Bwana Yesu asifiwe. Wako watumishi wakasema magari ni nini? Kwani magari ni nini? Magari ni nini? Wengine wakasema tunazo ice. Kwani ice ni nini? Hawa watumishi nao si wapande. Hawa watumishi nao si wakae kwenye Noa.
wapige kishoka namna hii. Wale waliokuwa na wadharau wawaone wamepiga vitu. Ila sasa sio hivyo. Haleluya. Haleluya. Hebu pigia makofi mengi sana Bwana Yesu. Mwambie jirani yako tegemea muujiza. Double anointing. Double. Bwana Yesu asifiwe. Leo tusiongee mambo mengi sana leo, tugonge tu vitu. Si tugonge vitu tu. Kwani yani vitu vikisha, mniambie kama vitu viko tayari huko. Vitu viko tayari? Mtui, waulize vitu viko tayari? Kuna mmoja akakasirika akasema, kwanza leo ni birthday yangu, kwani keki ni nini? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja tu amekasirika akasema, kwanza leo ni birthday yangu, keki. Na mimi sijaipima kilo, sijui ni kilo ngapi, sijui ni ngazi ngapi. Haleluya. Yaani wengine wakatoa sadaka zao kwa sababu tu yani kesho tarehe nilipokuwa nawaambia watu fulani dhamini ndoa, alafu ndoa yenyewe tarehe baada ya miaka fulani, kumbe kesho ndo tarehe yao waliofunga ndoa kesho. Hapa ndoa mbili kesho, yani ndo leo sasa. Alafu kasirika wakatoa vitu wakawapa maskini kwa sababu tu tarehe 19 kesho kutwa, tarehe 19 mwezi wa 6 kesho kutwa wanafikisha miaka 25 kwenye ndoa yao. Hivyo unafikiri ngalawa ya ndoa kwenye maji miaka 25, yani mtumbwi unafanya hivi miaka 25 ni kazi ndogo? Na wenyewe hapa hapa tarehe 19 mwezi wa 6 wanafikisha. Sasa kwa nini wasishiriki keki hapa hapa tu? Yaani kama keki imeshakuja, yaani kila mwenye ndoa aseme leo ndo ndoa yangu. Nasema hivi, kila mwenye ndoa aseme kwamba leo ndio ndoa, na wale ambao hawana ndoa waseme kwa kweli, kula keki malango ya kuzimu pia na huyo lazima patikane. Utakapokula keki hii hata na mawimbi ya kuosha. Haleluya. Mungu Baba mbinguni, Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa niombe kitu kimoja, niombe kitu kimoja. Bwana, keki tu maharusi, keki maharusi na wadhamini, alafu wengine tutaikuta buffet, si ndio? Ili tuokoe muda, si ndio? Watumishi tu hapo hapo. Alafu wengine tutaikuta kwenye buffet kule, si ndio? Itakatwa katwa tutakutana nayo kule. Tukisema tulishine wote hapa hatutamaliza leo. Kwa hiyo andaa, naomba tukate vipande nane, vipande nane. Wanaoandaa keki watumishi wa Mungu, wanaoandaa keki watumishi wa Mungu, naomba vipande 8. Mimi mwenyewe nitaikuta huko huko kwenye nani huko. Vipande 8. Haya.
Vinne huku, vinne huku. Madam, sisi tuiangalie kwa macho tu kwanza. Tuiangalie mama. Basi sisi tutaiangalia angalia tu. Kwanza. Basi acha tu watu wakilishi. Kama unahitaji msaada useme. Aha. Tu vichache, nane tu, nane. Yakobo mwenyewe anaiangalia kwa mbali hivi kwamba mbona haiji? Mbona haiji? Inakuja. Inakuja. Na kuna wengine wametoka kwenye huduma fulani huko. Walikuwa miezi miwili wako huko ndani, lakini wakasema kwa hili lazima tutoke. Lazima tutoke. Wewe unafikiri siku ya leo ni ndogo? Hebu wakati keki na tarumbeta tafadhali. Nane tu. Lakini haina shida. Anaweza tu. Bwana asifiwe. Sasa ni angalia tu ni kwa ajili ya hawa. Nani anataka kukosa mini gonge? Maana ziko nane, pisi nane hapa. Nani anataka kukosa? Lakini kwa nahitaji kuyaishi maneno yangu kwamba ni nane tu, basi acha tu niyaishi maneno hayo. Mimi tu niwahudumie, basi tu niangalie kwa mbali. Naangalia kwa umri huyu ni mtumishi wa Mungu. Basi simama tafadhali bwana. Basi mtumishi wa Mungu kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoongoza. Hii ni ishara ya utii. Kwa kwenye Waefeso 5:22 mpaka 35. Enyi wake watii. Mtumishi wa Mungu acha aanze. Basi unamlisha mtumishi, sio unajilisha mwenyewe kwanza. Tunataka tuone utii. Beba yote. Usiwe na haraka, taratibu. Angalia yaani kama ingekuaga miaka 25 inaenda haraka haraka. Wangekuaga wanaume bure bure, Sina wenyewe walishane tu keki. Tukiwaomba si mnakumbuka mambo ha? Kwenye ndoa ambazo zime kwanza kwa hiyo leo unaona watumishi wa Mungu huku sasa. Hala. Tuone utii tu. Utii. Ehe. Ehe. Mbona mitamia? Sikilizia kwanza utii. Unausikilizia kwanza unavyoteremka. Yaani iwe hivi hivi. Hiyo yani hiyo usiwe na haraka. Yaani leo taratibu unasikilizia utii. Haya, tuone upendo sasa. Tuone upendo. Tuone upendo. Hamna kinachokatwa hapa, ni hivyo hivyo. Upendo huwa una kiasi. Ehe. Ehe, na mimi mhudumu niko hapa. Aha. Aha. Alafu unasikilizia upendo unavyopenya. Ngapi mmeishi? Ah, ngoja. Kwa sababu nitawauliza baadaye. Saa hizi tupeleke kule. Ah, haya, waje huku. Waje huku. Mimi nitaka nikate upako. Jakobo, nikate upako. Wewe unafikiri suti ingekuja hivi hivi tu? Ni madhabahuni hapa. Tunakumbushana kiapo, mambo ya kupigana mateke, mambo ya kusema kwani wewe una mikono, si ukaandaa maji ya kuoga. Ndoa ni kiapo, ndoa ni agano, ndoa ni tuone utii. Nilikuwa naangalia hapa. Wewe uone kwa kweli na wewe vizuri. Wewe si unajua huyu ni mrefu? Sasa haleluya. Ngoja kwa Ngoja kwanza utii ushuke. Fika mahali pake. Dabo. Dabo.
Hii ni ya utumishi.
Dabo. Tuone wana tu. Hamna mrefu wala mfupi. Na nini? Tunataka tu Nimeenda safari miaka mingapi kwenye huduma? Kwa hiyo mtu yoyote tu angepita. Mtumishi, ulikuwa una hati miliki, sasa leo hati miliki. Upendo ndio leo ulishawahi kupata siku nyingine? Ukiona amenyamaza, either ni yes or no. Yes or no. Miaka 12. Na ukawa unakaa tu hivi hivi tu, yani bila kumilikiwa yani. Na wewe ni mwaminifu. Upendo wa leo ukilinganisha na jana, no yes. Utii wa leo ukilinganisha na wajana, no yes. Mimi yako kumbe bwana, keki huwa inafungua mambo mengi. Keki huwa inatoa watu kule ndani. Keki. Tuisindikize hii keki iende kule kwa ajili ya maandalizi. Tarumbeta. Watumishi wa Mungu, naomba tuipeleke kule ikaandaliwe. Kia. Lakia. Haina escort. Watu wanaweza kupita nayo hivi. Wapi escort? Escort. Escort. Ikienda hivi buffet ikatwe katwe ile buffet. Kuna watu wanaisindikiza mpaka shingo inaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipate aombee chakula mtumishi. Unakutana na siku ile kuzaliwa, inakukumbusha ile miaka yako ya ndoa, inakukumbusha birthday yako huko huko. Yaani leo kila mwenye birthday keki ipo.
Kila mwenye ndoa yake keki iko. Kila mwenye jambo lake na nini la ushindi, keki ni ishara ya ushindi.
Shukrani sio ya kiongozi wa maombi tu, lakini tunapaswa kushukuru Mungu wote kwa hili jambo. Tushukuru Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Tuko mbele zako kunyenyekea mbele zako kwa shukrani kwa ajili ya neema wapi, lakini jibu limeanzia kwako. Tunajua uko pamoja nasi Bwana. Limeanzia na kwako, tunajua kila jambo linalotendeka. Kule jikoni ulikuwepo, mezani upo, hata tunapoinuka kwa ajili ya kwenda kwenye madhabahu ile ya chakula, damu ya Yesu tangulie itakase na kuponya kila atakayepokea, ni kwa utukufu wa jina lako. Ni katika Amen.
Inge sherehe kama sherehe zingine hatunge vimiminika, tumevigeuza kuwa damu ya Yesu, na vyote ambavyo ni vigumu tumevigeuza kuwa mwili wa Kristo. Maana yake tunashiriki, ni ushirika mtakatifu, tunashiriki. Kwa sababu hiyo anayeshirikisha leo ni Yesu Kristo mwenyewe, wala sio mwanadamu. Kwa leo watumishi wapate chakula hapo hapo madhabahuni, lakini ingekuwa ni jambo lingine la kawaida, mtakatifu andaliwa kwenye meza ya Bwana. Acha Mungu akatushirikisha. Chukua chochote kama ni soda au kwamba hii ni damu ya Yesu. Ukichukua kitu chochote kigumu, ni keki, chakula, nini, sema huu ni mwili wa Kristo. Na maneno ya Mungu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anasema huu ni mwili wa Kristo na wangu hana uzima ndani yake. Acha tukapokee uzima kwa ajili ya hiki tunachoenda kushiriki. Kwa hiyo tutatumia yote hii hamisha, alafu wengine tukabaki mahali hapa. Lakini kwa kuwa leo tunashiriki na mwenye sherehe, ngoja nikwambie, katika huduma ambazo Yesu aliziheshimu ni harusi, ni ndoa. Aliacha huduma zote, aliacha wagonjwa, aliacha wenye shida, akaenda Kana ya Galilaya, akaenda kushiriki kwenye harusi ile. Na walipokuwa wametindikiwa, akasema haiwezekani, bwana harusi, mimi niko hapa. Bwana harusi yuko mahali hapa. Katika mambo ambayo heshimu, Bwana Yesu asifiwe. Na ziko hapa katika jina Amen. Heshima tabaki. Yakobo ulikuwa unafurahia keki. Utaenda kuleta kule chakula cha watumishi afu utarudia cha kwako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu tarumbeta tusaidia kuongoza. Yaani tunaanza hivi tunaenda. Alafu tutaenda wote tu, wale ambao wahudumu tulioko mahali hapa, wale ambao hawawezi kusimama chakula walete. Watakaoweza kusimama wataenda. Alafu na ninaomba labda mwanze na upande mmoja mmalize.
Ruka hivi inakuwa ni vurugu fulani hivi, si ndio? Eh? Na Mungu ametupa madhabahu kubwa sana hii. Kwa hiyo inabidi tuangalie namna ya kwenda, si ndio? Watu tuokolee muda kidogo. Kinywaji. Hongera sana Jeremia. Hongera sana. Ezekiel. Ni leo ndo kama unamuona hivi. Leo ndo namuona. Una kitu. Kwamba una kitu cha thamani. Mtumishi, hivi ulikuwa unamuona John?
Kama una lolote lile la ujumla jumla, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuimbe kidogo.
Wengine wanakula bado. Wengine wanakula bado.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawapenda. Amen. Nimefurahi. Amen. Kwa sababu tuko nyumbani mwa Bwana. Amen. Nimefurahi sana kuona mabinti zangu pale walipopendeza na kung'aa. Shangilia Mungu sana kwa maajabu yake.
Amen.
Wimbo ambao nilikuwa nataka kuimba inasema hivi: hakuna Mungu kama wewe. Ni nani kama yeye? Ni nani kama Yesu? Hakuna Mungu kama yeye.
Wale watu wa magari naomba muanze kuandaa magari.
Yeye ni mwanzo na Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumemuona Bwana. Amejitukuza mwenyewe. Na tuna kwa sababu watoto hawa wametoka Shinyanga mpaka hapa, baada wakawakuta ndugu zao, wakakuta wazazi wao, wakakuta kaka zao, wakawakuta dada zao na mama zao na mabibi zao. Mimi ni bibi. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri wanafurahi mno upendo huu wakipeleka kule Shinyanga, kule Mwanza. Watukaribishe tupeleke injili kule Shinyanga.
Tusikilizane, tusikilizane.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani watukaribishe tukapeleke injili Shinyanga.
Tusikilizane.
Bwana Yesu asifiwe. Waone kwamba kumbe kuna ndugu ambao watoto wetu wamewakuta huko. Ninaamini sasa hivi wangeweza hata kurusha hiyo picha kwa ndugu mmoja kule. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua huyu mtumishi atafanya hiyo kazi yeye mwenyewe, anaweza, ili waone tu ilivyo nzuri, ilivyopendeza ndugu kwa upendo wa Kristo mwenyewe aliyekufa kwa ajili yake na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nani angeweza kufanya hivyo kama sio kifo ya Yesu?
Amen.
Nani angeweza kufanya hiyo upendo mzuri namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema kaeni ndani yangu nami ndani.
Amen.
Ngoja nipeleke mali yangu. Atasema napoteza. Napeleka kwa mali yangu. Kumbe tumeweka hazina ambayo hailiwi na ninawapenda sana Wanasekei. Ninawapenda sana watoto wa Mungu. Kuelezea kama unavyoniona kwa nje unaniona kwa nje, lakini kitu ambacho Mungu anaona ndani yangu, nimefurahi mno. Na hiyo nafasi nilitamani, lakini nashangaa aliposema nani asimame, nikageukia hivi akasema mama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi mno. Kiza Mungu wake hapa. Kile kanyaga kwa upepo. Tukashiriki mwili wa Kristo, tukashiriki damu ya Yesu ambaye ndio maji na soda, tumegeuka hivi mwili wa Kristo.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tupate wimbo. Kama una sadaka yako tuachilie mbele za Mungu sadaka. Tuachilie mbele za Mungu sadaka, tupate wimbo. Wimbo wowote ule. Alafu tuachilie sadaka mbele za Mungu. Wimbo wowote.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu. Una sadaka yako, lete tu mahali hapa.
kama wewe.
Mungu kama wewe, Mungu Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, ewe Mungu. Alfa na sadaka Omega. Asante, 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 asante. Haya, damu funike. Ila roho tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzibaraka ila roho yangu. Toe nini ambacho cha thamani ila roho yangu tu. Hebu waulize yale mahindi, zile gunia za mahindi. Uzibariki, uzija zako pia na roho yangu. Basi tamka neno kwa habari ya sadaka uliyoachilia. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka na matoleo haya ambayo Bwana umefanya. Na kwa ajili ya Bwana tunahitaji neema yako na nguvu zako na mamlaka yako. Wewe Bwana ukapate kuonekana katika kila jambo. Uzibariki Bwana, ukafungue milango ili neema yako izidie ikazidi kwenye kila maeneo. Sifa na utukufu ni vya kwako. Ni katika jina lipitalo majina yote Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi tunashukuru. Zawadi mtumishi Baraka. Baraka yupo hapa leo. Yule mtoto kwenye wheelchair. Huyu. Kwa jina nani? Ibra. Yako Ibra hapa. Mungu akubariki. Naombeni yale mahindi yaletwe hapa. Yale mahindi yaletwe hapa. Yako pale. Naombeni yale mahindi yaletwe. Mtumishi.
Kila Jumapili saa 9 gari zitatuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahindi yaje hapa. Naombeni kalamu. Wale waliobatizwa tuko hapa. Wale tuliobatizwa. Lea yupo? Lea yupo. Ibra, subiri tu kwanza, subiri. Ibra, alafu Helena Mahona. Ndoe. Alafu Baraka Hamisi. Alafu Lawrence Gabriel. Subiri tu, nilikuwa nataka nihakikishe kama mpo. Colin yupo. Na Pasley Peter. Nafikiri wote tupo. Nitahitaji tu majina ya wazazi wenu. Tukamilishe hapa majina ya wazazi wenu alafu niwape vyeti. Nilikuwa sijapata majina ya wazazi wenu kwa maana ya kwamba either ni mzazi au mlezi, alafu tuweze kuwapatia vyeti. Vimeshasainiwa tayari na vimeshagongwa muhuri. Kwa hiyo usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo zawadi hapa kwa ajili ya maharusi. Mwenyekiti. Unajua wazazi, kijana akishaoa basi unampa hata na chakula kidogo cha kwenda nacho. Ili wasiende kuanza kulaumiana. Mahindi hapo, mboga za majani zipo tu. Ili mradi mahindi. Kwa hiyo mwenyekiti, basi mfuko mmoja wa mtumishi wa Mungu Jeremia na mfuko mwingine wa Ezekiel. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, pokeeni hiyo sadaka kutoka kwa mwenyekiti hapo. Wameiona. Wameiona. Aha. Wewe tu mikono, lakini wameiona.
Mboga tunapata tu, mtumishi amesema.
Mboga za majani, dagaa. Huwezi kukosa hela ya dagaa. Mtumishi, utakosa hela ya maharage? Ah. Hivi na hizo ni debe tatu. Kusaga debe tatu ni shilingi. Kusaga debe tatu.
Mara moja mtumishi.
Yaani debe tatu ukitaka kusaga ni shilingi ngapi? Ngapi? Naomba wanaume 6,000 hapa. Nye huko Abel niletee 12,000 hapa. Haya, kuna ingine hii hapa, chukua Abel. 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 Chukua hizi hapa ziko peke yako. Hizi hapa ziko. Jacobo. Wewe lete. Hazijafika bado. Mnawapa mahindi tu bila saga. Bado mimi nasubiri. Karibia hivi. Zimekaribia karibia hivi. Karibia karibia hivi. Na hela ya maharage iko. Na hela ya usafiri ipo. Ehe. Ipo. Huko upande ule. Tumepata na hela ya pikipiki ya kupeleka kusaga.
Hebu piga makofi. Haleluya. Yesu asifiwe. Una jambo la kusema? Ndo tunamaliza hivyo. Hiyo kwa habari ya upande huu kitu chochote, upande huu kuna mtu ana neno, upande huu kuna mtu ana neno, maliza hivyo. Hakuna. Upande huu kuna mtu ana neno. Nimesikia mtu ana haya, haraka haraka. Tusikilizane. Tusikilizane.
Kama mtumishi alivyosema, ukitoa kwa mhitaji unawekeza. Yesu asifiwe. Kabla ya kufika leo mimi nimeshapokea kwa.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu maana amenitendea jambo kubwa sana.
Amen.
Sifa na utukufu narudishia Mungu, na Mungu ambariki hata yule ambaye amefanya kwa ajili yangu.
Amen. Uwe huru. Ukiwa neno basi usingizi unaweza. Uwe huru, tunanyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vizuri, si ndio? Basi mchungaji, lolote la kusema?
Nasema na kupunga na
Ndio tunataka useme sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tutulie.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutulie.
Maana yake kusikia Bwana Yesu asifiwe ni namna kunyamaza ukimya, kusikia ni nini kuhani wa Bwana anasema. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu hawa ambao wametukusanya siku ya leo na tarehe ya leo na jioni hii. Tumekula, tumeshiba, tumekunywa, naamini ya kwamba basi tumbo zimepata haki yake, na tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sasa ya kwamba sifa na utukufu na heshima Mungu awarudishie wale waliotumika na kuandaa maandalizi kama haya. Kipekee kwa kweli nashukuru sana kwa jumuiya hii, nashukuru kwa mtumishi Maguo na wafuasi wake wote. Ninaamini kuna watu ambao wako chini yake wanayeweza kusaidizana kuongoza katika eneo hili. Basi Mungu aendelee kuwatia nguvu kila mmoja aliyeachilia mkono wake kwa ajili ya huu ushirika ambao tumeshiriki kwa habari ya chakula. Basi Mungu awarudishie mahali mlikotoa, msipungukiwe kwa neno lolote wala kwa tendo lolote, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwajaza kila itwapo leo katika maisha yenu yote. Baada ya haya basi ninaenda kufunga sasa, kuhitimisha, ili tuelekee majumbani mwetu tukaangalie namna usiku nao utakavyoenenda kwa ulinzi wake Mungu atakavyoenda kutulinda katika usingizi ule, na hatimaye tuifikie siku ya kesho ambapo kila mmoja atawajibika kwa sehemu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya wote sasa, kama wale wanaoweza kusimama tusimame, halafu niachilie baraka kwenu. Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa jioni hii ya leo. Bwana, ninaamini kuna jambo kubwa ambalo limetendeka, kuna jambo kubwa ambalo tumejifunza, kuna jambo kubwa ambalo tunaweza kutamani na sisi kufanya jinsi ya watumishi wako walivyofanya. Asante kwa watumishi wa eneo hili ambao Mungu, majirani na watumishi wa hema hii ambao Bwana amejigusa kila mahali popote Kwa ajili ya kutulisha na tumeshiba. Asante kwa sababu ya mikono yao, kaendelee kuibariki na kuitunza na kuiwezesha na kuibarikia kila itwapo leo. Bariki vyanzo vyao vyote vya fedha, bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki mifugo yao, bariki mashamba yao, hatimaye na nafsi zao na roho zao. Asante kwa ukarimu huu, asante kwa utumishi ulioko ndani yao. Tunakushukuru katika hayo yote waliyofanya. Nasi tunaondoka kutoka katika maeneo haya. Tunakusihi Bwana wetu Yesu Kristo ukaachilie malaika zamu hapo barabarani, mahali popote tunapopita, wanapotumia vyombo vilivyoundwa kwa mikono ya mwanadamu, ukavilinde na kuvitunza, ukatulinde na kututunza, na hatimaye tufike kwenye familia tukiwa salama. Baba Mtakatifu mwenye enzi zote, asante haleluya, katika haya yote na katika ndani ya yote tunajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba nikiamini nikishukuru, pokeeni baraka. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante na Mungu abarikini sana. Mungu uko njiani mnakopita, mufike kwenye familia zenu mkiwa salama. Asante sana, Mungu abariki.
Amen.